Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni tena katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatano, wiki ya 20 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu kile cha Waamuzi sura ya 9 mstari wa 6 hadi ule wa 15, na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 20 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 16. Baada ya kuyasoma masomo yetu ya leo, basi nikualike usafiri nami katika tafakari yetu ya leo, na tafakari yetu hii imebebwa na maneno haya ambayo yametoka katika injili ya leo kwamba huyu Mungu wetu ni mkarimu na humlipa kila mmoja sawa, licha kwamba muda wa utendaji kazi ni tofauti, na analifanya hili kutokana na ukarimu wake. Kwa hiyo maneno yetu ambayo yatatusaidia tusafiri katika tafakari hii na kujua siri ya Mungu katika maisha yetu ni haya: napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Mwinjili Mathayo ile sura 20 mstari ule wa 14 hadi ule wa 15. Ingawa ni kweli kwamba sauti ya watu ni sauti ya Mungu, Vox Populi Vox Dei, kama anavyotuambia Mtakatifu Agustino, hasa pale watu hao wanapoongozwa na dhamiri iliyo hai na safi, tendo hili haliachi kando sauti ile ya unabii kutoka kwa mmoja kati ya kundi hilo la watu kwenda kinyume na sauti hizo za walio wengi kwa manufaa mapana ya kundi hilo. Kama somo letu la kwanza, Waamuzi ile sura ya 9 mstari wa 6 hadi ule wa 15, tunaona kweli hii pale Yothamu aliposimama na kutoa unabii juu ya kutawazwa Abimeleki kuwa mfalme, na hali ilikuwa hivi: Kisha hao watu wote wa Shekemu wakakusanyika pamoja na jamaa yote ya Milo, wakaenda na kumtawaza Abimeleki awe mfalme karibu na huo mgandi ulio karibu na ngome hiyo iliyo katika Shekemu. Kisha walipomwambia huyo Yothamu, yeye akaenda akasimama juu ya kilele cha kilima cha Gerizimu, akapaza sauti yake, akapiga kelele na kuwaambia, nisikieni mimi enyi watu wa Shekemu, ili kwamba Mungu naye apate kuwasikia ninyi. Waamuzi ile sura ya 9 mstari wa 6 hadi ule wa 7. Anapotafutwa kiongozi wa kundi lolote lile kwa sehemu yoyote ile, ni vyema vionjo na ushabiki ukawekwa pembeni, ikizingatiwa kwamba si bora kiongozi bali kiongozi bora. Inapotokea sauti hii ya unabii wa kweli katika sintofahamu kama zilivyojiri katika somo letu la kwanza, ni vyema kwa wahusika au mhusika anayeonekana anafaa kwa faida kubwa ya umma wa watu kuto kuangalia faida yake binafsi. Yothamu anaelezea kweli hii kwa mfano wa mzeituni, mtini na mzabibu. Ukisoma Waamuzi ile sura ya 9 mstari wa 8 na 9, Mstari wa 10 hadi 11 na ule wa 12 hadi ule wa 13. Zoezi hili si rahisi kwa sababu linahitaji utulivu wa kutosha na sio kukurupuka, hasa pale tunapofikia mkwamo fulani na kuamua mradi liende. Kweli hii Yotham anaielezea kwa mfano wa mti wa miiba. Ndipo hiyo miti yote ikauambia mti wa miiba, njoo wewe utawale juu yetu. Huo mti wa miiba ukaiambia miti kwamba ninyi mwanitia mafuta niwe mfalme wenu, niwe mfalme juu yenu kweli kweli, basi njoni mtumaini kivuli changu, na kwamba sivyo na utoke moto katika mti wa miiba na kuiteketeza mierezi ya Lebanoni. Waamuzi ile sura ya 9 mstari wa 14 hadi 15. Hakika tukiruhusu hali hii, yaani mradi liende, hakuna budi au hatuna budi kulia na kusaga meno, na wasio na meno watasaga fizi. Umakini katika jambo hili unahitajika sana, bila kusahau uwepo wa Mungu katika sala ili kupata kiongozi au viongozi wenye hofu ya Mungu. Ni mbaya sana kuwa na kiongozi asiyekuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu chochote kitakachomjia kadri ya vionjo vyake ukitekeleza kama kilivyo. Hata hivyo, wapendwa wana wa Mungu, kila mmoja wetu mbele ya Mungu ana mizania sawa, licha ya utofauti wetu katika wito na karama tulizojaliwa na kuziishi. Kumbe kila mmoja wetu yampasa kuishi vyema kile alicho bila kujibakiza. Haijalishi ulianza jana, leo asubuhi, mchana au jioni, yaani nyakati zile za mwisho wa uhai wako. Na hili ndilo wazo la somo letu la Injili ya leo. Mbele ya Mungu, kutangulia au kuchelewa, hakuna nafasi sana zaidi ya kuishi kile ulichopaswa kuishi kadiri ya wito na karama zako. Na maandiko yanatuambia akatoka mnamo saa 3 akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Mwinjili Mathayo ile sura 20 mstari wa 3 hadi wa 4. Ukarimu wa Mungu hauna kipimo katika mizania yetu ya kibinadamu. Hivyo akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Mwinjili Mathayo ile sura 20 mstari wa 5. Ndugu yangu, upendo wa Mungu juu yako ni mkubwa sana. Mungu anachohitaji ni utayari wako tu wa kuelekea upendo wake. Na hivyo hata kama saa 11 akatoka akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Injili Mathayo sura 20 mstari wa 6. Hata hawa ambao hawakuwa na matumaini tena katika siku ile, sababu ishafika saa 11, Mungu anakuwa tumaini lao. Nao wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Injili Mathayo ile sura 20 mstari wa 7. Mwisho wa siku, yaani maisha yetu hapa duniani, tutapigwa na mshangao wa ukarimu huu wa Mungu, kwa sababu mahesabu yetu siyo ya Mungu. Ukarimu wa Mungu huzidi mtazamo wetu katika utoaji haki. Kwa kupanda kwake Mungu na kupenda kwake Mungu, hatoacha kutoa kwa wale wamwelekeao katika kweli na haki. Na ndivyo ilivyokuwa kwamba kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Mwinjili Mathayo ile sura 20 mstari wa 8. Ujira wetu mbele ya Mungu ni mmoja tu, licha ya utofauti wa stadi za maisha na karama tulizojaliwa naye, kwa sababu hivi vyote, karama na ustadi wa maisha hapa duniani leo, vitusaidie, viwe namna ya kufikia ile nuru, viwe namna ya kufikia utakatifu ule, lakini vyao kama hivyo, kama vilivyo, havina huo utakatifu, havina huo milele. Ni minsi tu au ni namna ya kutufikisha pale alipo yeye. Ujira huu ni utakatifu wako kwa kile ulichoitiwa na kukichumilia, ambacho hakipimwi na wingi wa miaka wala masaa uishio hapa duniani, kwa sababu hapana mfalme aokoaye kwa wingi wa uwezo, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu zake. Zaburi la 33 mstari wa 16. Yote tuliyo nayo tumehesabiwa haki na Mungu mwenyewe. Ni katika mtazamo ule wa kujihesabia haki, walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari. Yaani wale wa mwisho walikuja saa 11 walipokea dinari. Injili Mathayo sura 20 mstari wa 9. Na kinyume chake, na katika mtazamo wa kibinadamu wa kujihesabia haki, wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea dinari moja. Mathayo ile sura 20 mstari wa 10. Huyu ndiye Mungu aliye kweli, haki na upendo, na hutoa yote kadiri ya kile alicho, yaani upendo usio na kipimo wala mizania ya kibinadamu. Pamoja na malalamiko ya watu hao kuona Mungu hakufanya iliyo haki, kusoma Injili Mathayo ile sura ya 20 mstari wa 11 hadi 12, naye anamjibu mmoja wa mlalamikaji na kusema, rafiki, sikudhulumu, hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Injili Mathayo sura 20 mstari wa 13 hadi ule wa 14. Mimi na wewe ni nani hata kuhoji upendo na ukarimu wa Mungu? Naye Mungu anaamsha dhamiri zetu zilizolala na kuzioji. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Injili Mathayo sura 20 mstari wa 15. Mbele ya Mungu hupaswi kuishi maisha linganishi zaidi ya kuishi kile ulicho na ulichoitiwa, ambacho mwisho wa siku na kwa kuishi kadiri ya mapenzi yake Mungu ndipo palipo utakatifu wako kama ujira wako. Na moja ya mshangao mbele ya Mungu utakuwa huu: wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Injili Mathayo sura 20 mstari wa 16. Ndugu yangu, ishi vyema wito wako na karama alizokupa Mungu, si kwa ajili yako binafsi, bali kwa kufaidiana. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto ile sura ya 12 mstari wa 7. Tumsifu Yesu Kristo. Nisikieni mimi enyi watu wa Shekemu, ili kwamba Mungu naye apate kuwasikia ninyi. Waamuzi ile sura ya 9 mstari wa 7. Tuombe. E Yesu, nijalie neema ya kuishi kila siku kile ulichoniita kuishi, na niishi kwa uaminifu na bila kujibakiza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumatano njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe, comment. Lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.